Premier, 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 six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Naam, nawasikiliza.
Kubwa ni maandalizi yanakwendaje kuelekea kwenye mchezo?
Ndio nawasikiliza, si ndio link? Ndio lazima unipe linki.
Ya, twende.
Kwanza maandalizi ya We Young Africans yanaendelea vizuri kwa sababu timu tayari alhamdulillah siku ya leo imetua jijini Dar es Salaam kwa namna ambavyo tunakwenda sisi kupambana kwenye mchezo wa machozi, jasho na damu, kuhakikisha kabisa kwamba tunatinga kwenye hatua ya fainali, na ni sehemu pekee yetu sisi ya kwenda kutengeneza nafasi adhimu ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mechi ngumu kweli, ni ngumu sana, na tunakwenda kucheza mchezo ambao na watu wenye mentality ya kuchukua ubingwa, lakini tunataka kwenda kuvuruga ile mentality yao ya kuonyesha kabisa kwamba we Young Africans tuko very stable tunapokutana as a derby, hususan katika msimu huu wa mwaka 2019 2020, kwa sababu tukiwa na record ya kuwafunga mchezo uliopita. Kwa hiyo kikosi kiko sawa na vile vile timu kwa majeruhi wanaendelea vizuri, na upo uwezekano kwa Papy Kabamba Tshishimbi vile atakaporejea, Haruna Hakizima na NIYONZIMA na the rest of the team wako sawa, isipokuwa Mapinduzi Balama Kipenseli ambaye bado daktari anaendelea kumweka sawa kuangalia namna gani ya urudio wake. Kwa hiyo kikubwa, wapenzi, mashabiki, wanachama, mujitokeze, muje tuangalie kile ambacho kinaweza kutu offer katika maisha yetu ambacho ni furaha, na tunatarajia kwamba kwa siku ya kesho kutwa Jumapili inshallah ya tarehe 12 saa 11 alasiri ni siku ya furaha kwa wanayanga. Hilo sina shaka nalo, bila makando kando sisi hawatotufunga na hawatufungi. Na uzuri wa hii mechi iko very open kutokana kwamba sisi hatuna cha kupoteza na wao hawana cha kupoteza kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Sisi tunapambana tuhakikishe kwamba tunashiriki mashindano ya kimataifa na bado Young Africans ibakie kuwa ni timu ya vikombe, ni timu kubwa. Kwa hiyo tunatamani kuendelea kuwepo katika sehemu stahiki ambayo itatupa sisi amani, furaha na wapenzi wetu, mashabiki na wanachama waendelee kufurahia uwepo wa Young Africans baada ya kutoka kule Bukoba wakiwa na tabasamu la Bernard Morrison. Na kwa uzuri zaidi pia fundi kutoka Zanzibar Mo Banka naye amejiunga rasmi na kikosi kwa ajili ya kuongeza ile nguvu kama ambavyo ilifanyika kwenye michezo iliyopita.
Mara zote tunapozungumza tunasema pasipo makando kando hawawezi kuwafunga. Kwa nini neno makando kando linatumika? Kuna namna ambayo mnahisi kwamba inafanyika, isipofanyika ndio mnapata matokeo.
Just a normal words tu ambayo ni kuweka tahadhari kwamba mchezo unatakiwa uwe fair game, alafu mshindi apatikane kwa dakika 90 zile ambazo isipopatikana 90 basi tuenzetu kwenye matuta. Hilo ndo tunalotaka. Tunataka tuone fair game, watu wakiwa wanacheza, watu waone mchezo kwa vile usipokuwa na makando kando. Yani tuone kwamba mpira si mchezo wa wazi, unaona kabisa kwamba hapa kuna fairness, hapa hakuna fairness. Kwa hiyo kwa hamasa, kwa namna ambavyo inatakiwa kuwa, sisi tunaamini kabisa insha Allah, kwa kudra zake Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata ushindi na kutinga fainali tukimsubiria Namungo ama Sahara ambao watatangulia siku ya kesho Jumamosi bikudratillah insha Allah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.